Leo nawapa elimu, kila siku nawapa elimu ya kusema kushirikiana na viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Kwa hiyo siku ya leo, wapenzi watazamaji, tumekuja katika bahari, na katika bahari huku, wapenzi watazamaji, kuna vitu maalum siku ya leo nilikuja kuvifanya, lakini tulikuja tuna kafara za wanyama ambao tulikuja tayari kuwasafirisha. Leo wapenzi watazamaji, tumekuja huku toka alfajiri, ilikuwa majira ya saa 10 usiku, tulikuja kuleta ngamia. Wapenzi watazamaji, siku ya leo tulikuja kuleta ngamia kunako bahari. Kwa hiyo siku ya leo nawaonyesha kwamba tumekuja baharini kusafirisha ngamia, na tayari damu za ngamia tumeshawakabidhi wafalme wetu, na tayari tunashukuru sana wameshatupokea. Kwa hiyo siku ya leo wapenzi watazamaji, ninapenda kushare na nyinyi kwamba popote ulipo, mkoa wowote ulipo, nchi yoyote uliko, unaweza ukaja na ukaweza kupata mafanikio. Kwa hiyo siku ya leo nikasema niweze kushare na nyinyi, niweze kuwapa elimu kwa wale mnaotaka kuweza kuwa na wenza ambao ni majini. Hawa majini ni wazuri sana, hawa majini ni malikia. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, kama unahitaji kuweza kuanzisha mahusiano au unahitaji kushirikiana au kuoa malikia wa kijini, ni lazima uje. Na unapokuja kuoa malikia wa kijini, mpenzi mtazamaji, lazima uzingatie vitu vitatu. Vitu hivyo vitatu, mpenzi mtazamaji, kwanza ni lazima ulete mali au ulete posa. Awali kabisa tunapokuja katika bahari kama hii, tunabeba damu za ngamia au tunabeba mnyama mmoja ambaye ni ng'ombe. Mara nyingi tunatumia kupenda kutumia wale wanyama wakubwa kwa sababu hizi ni tawala kubwa. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, unapokuja kwenye falme kubwa kama hizi, ni lazima tubebe mnyama. Mnyama huyo wa namna gani, wapenzi watazamaji? Lazima tubebe ng'ombe, lazima tubebe ngamia, lazima tubebe ikiwezekana hata kama una uwezo wa kumpata farasi, basi lazima tuwe na wanyama hao, kwa sababu falme kama hizi kunakuwa kuna tawala tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna wafalme hawa wao wa majini ambao wengine wanatumia ng'ombe, kuna wengine wafalme wakubwa wanatumia ngamia kama sadaka yao, wengine wanatumia farasi kama sadaka yao. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, unapoleta farasi, mfano mnyama farasi ukaweza kumpata au tukaweza kumpata tukamleta huku, tambua daraja lako litakuwa ni kubwa, ufalme wako utakuwa ni mkubwa. Na kwa sababu unataka kuoa malkia wa kijini, mpenzi mtazamaji, lazima ugharamike, kwa sababu utakuwa ni mtu mwenye baraka, utakuwa ni mtu mwenye mafanikio, utakuwa ni mtu mwenye utawala mkubwa sana. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, unasema mama, mimi nahitaji kuwa naweza kuanzisha mahusiano na jini, au mimi naweza kuoa jini, au mimi naweza nikamuoa huyo mwanajini kisha lakini nitaweza kuzaa naye, au ataweza kuonekana kwenye umbile la kibinadamu. Nakwambia mpenzi mtazamaji, anaweza kuonekana katika umbile la kibinadamu, lakini atakuwa ni mwanamke mzuri, atakuwa ni mwanamke mrembo, atakuwa ni mwanamke ambao hata jamii yako inayokuzunguka watakuwa wanamshangaa, kwa sababu yeye ana karama kubwa na yeye ana uwezo mkubwa. Na hata kama kiuchumi wako unakuwa umeyumba, basi malkia huyu kutokana amejaliwa utajiri mkubwa sana na Mwenyezi Mungu, basi maisha yako yatabadilika kupitia malkia huyu. Lakini pia kama unahitaji kuwa ni mtu kiongozi mkubwa, basi unaweza kushirikiana pia na viumbe hawa ukawa kiongozi mkubwa sana. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, naendelea kuwapa elimu namna gani unaweza kushirikiana na hawa viumbe na usipate madhara. Wapenzi watazamaji, nasema hupati madhara, hutamaliza uzao wako, wala hutamaliza wazazi wako, wala hutamaliza familia yako. Kwa hiyo endeleeni kunifuatilia mimi Dr. Mama Kavumo, nitaendelea kuwapa elimu ya mamalikia, maana katika bahari kuna ufalme mwingi. Kuna malikia, kuna wafalme, kuna madarueshi, kuna falme nyingi nyingi nyingi. Kuna ufalme pia unaitwa Amoni huko katika bahari. Kuna falme wakina Subiani wapo katika bahari. Kuna wakina Masharifu wako katika bahari. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, namna gani unaweza kutumia hawa viumbe? Kitu kikubwa inatakiwa uweze kuwasiliana na mimi nikupe mwongozo. Kama leo tumekuja baharini katika shughuli kubwa kabisa, lakini sijaweza kuwaonyesha kwamba shughuli hii tulikuwa tunaifanyaje, kwa sababu si kila kitu tunaweza kuwaonyesha wapenzi watazamaji, ila naweza kuwapa mwongozo na maelekezo kama haya. Mimi naitwa Dr. Mama Kavumo, nasema karibuni sana. Usiache kuwasiliana na mimi kwa namba yangu 0712 94 44 34. Karibuni sana. Usiache kusubscribe, kucomment, like kwa Dr. Mama Kavumo. Tutaendelea kuwasiliana na kuweza kusaidiana. Mimi Mimi kuna siku ya leo nataka niwape nasaha kidogo. Kuna mwingine anakwambia Mama Kavumo, nikishatoa hicho kiasi nitakuwa siwezi kutoa tena. Mpenzi mtazamaji, kama unahitaji mafanikio, kama unahitaji kupata nguvu, unahitaji kupata utajiri, na nawakuambia hivi ni viumbe tofauti na sisi au tofauti na wewe. Kwa hiyo wewe unahitaji ushirika wa hivi viumbe ili uweze kufanikiwa zaidi, lazima ufate utaratibu wao, sio wao wafate utaratibu wako wewe. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wao wanakwenda kuomba mali, wanakwenda kuomba utajiri, wanakwenda kuomba ushirikiano kwa viumbe ambavyo sio vya kawaida, lakini kuwajibika kwa yale wanayohitaji kuwajibika hawawezi. Kwa hiyo kwa namna hiyo, kama huwezi kuwajibika, huwezi kufuata utaratibu, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo kama utafuata utaratibu, basi utafanikiwa na wewe utashangaa kwamba kumbe viumbe hivi ni viumbe vya heri, lakini ukishindwa kufuata utaratibu, na wenyewe hawawezi kukupa vilivyo vya kwao. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, karibuni sana, endeleeni kunifuatilia katika chaneli yangu.